Niambie.
Habari vipi?
Salama au jambo?
Jambo vipi, kuna harakati yoyote hapo labda tunaweza tukafanya?
Maana sina issue yoyote hapa.
Sasa nilikuwa nakuomba basi kama uje mara moja nyumbani kama ikiwezekana.
Haya, sawa, nakuja sasa hivi.
Nakuomba uje chapu.
Haya.
Baraka. Wewe Baraka.
Naam.
Hebu njoo niwekee hii kiti ndani. Odi Shem.
Karibu Shem.
Ah, Shem, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Safi za wewe?
Salama tu, jamaa yupo?
Eh, yupo.
Unaweza ukaniitia?
Yeah.
Niitie basi.
Mzize. Kamuite babako aje, kuna mgeni.
Naona Shem na watu wa hapo eti. Ah, sawa. Ah, brother.
Bwana mdogo vipi?
Shwari. Kwema. Vipi za majukumu?
Shwari mzima. Ah, ndugu wangu karibu sana.
Fresh.
Sasa nilichokuitia, subiri basi nichukue simu ndani.
Haya, sawa. Kwa Shem kama Shem, hakuna viporo ndani huko.
Tayari.
Sasa Shem.
Besha.
Baadaye tunatoka na jamaa hapo, sawa?
Haina shida.
Watoto baadaye tunakuja.
Haya.
Haya, poa.
Sasa bro, nimekuja tunafanyaje?
Sikia dogo. Maisha sasa hivi najua ni magumu. Mimi nilichofikiria labda tuangalie upande wa pili.
Upande wa pili ndo nini bro?
Upande wa pili kwa waganga.
Inamaanisha tukaroge?
Ndio.
Ila wewe bro, basi poa, mimi nakusikiliza wewe.
Nisikilize. Naomba unisikilize mimi.
Sasa yule demu wako mbona nanilima juzi hapo umempatia 70,000 hapo kwa nini? Sababu jamaa unamnanilia hapo na
Sio kwamba nimempatia.
Kumbe alimpatia 70,000 demu wako.
Kabisa. Yule ni mke wangu jamaa.
Wewe demu wako ni fiskali. Yeye sasa na demu kibao mwanangu nakwambia.
Asoki kibao yule mwangu ni mke wangu kabisa wa ndoa kabisa yule mke wangu.
Wewe yule jamaa yule wa bondeni kule ni mke wako wewe.
Yule mke wangu, yule mke wangu jamaa.
Wewe ni mtu wa kimbao mbao na kufahamu.
Kama kawaida.
Mambo yametulia. Naona wazee sasa mambo mengine vipi?
Unajua mambo ya kijiweni harakati mwanangu. Angalia namna.
Yule demu ni wa kawaida tu.
Fresh tu kama unavyoona.
Kawaida tu. Mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa hapa hapa.
Hapa hapa. Mganga wa kienyeji.
Nani jamaa?
Unataka mganga wa kienyeji? Hebu njoo hapa, njoo hapa. Ona huyu jamaa uko pamoja naye.
Sielewi kabisa hiyo
Bwana huyo jamaa basi hapo.
Jamaa. Unaulizia nini? Mambo ya kiganga kitu gani babu?
Sasa mshangae shangae.
Bado mtoto mdogo sana unapambana na mambo ya kiganga hii. Eh? Utakuja kupotea jamaa. Utapotea bure.
Twende. Cheza basi mwanangu, unashangaa shangaa dem
Mambo ya nini mpaka sasa hizi ni tajiri.
Twende hapo.
Kweli hapo cha ajabu sasa kuna mshikaji wangu majuzi tu namfanyia connection nini kawa tajiri. Sasa hizi jamaa hata nitambua mimi nilifanyia connection kwa darasa.
Sasa utatufanyaje na sisi connection ili tuweze
Hii imeisha, hii imeisha.
Tunampataje sasa?
Mimi namba nazo. Mimi namba nazo hapa.
Pigie sasa mwanangu.
Sema salio sina, labda nakupatia namba hapa.
Leta namba.
Bahati yenu nawajua.
Andika 07 hapa. 12 63 04.
Wewe moja.
Mwanangu hapo umeua mwanangu.
Hapo unyama wanangu kubwa ya maji sasa ya maji. Naenda kwa matajiri, msimwagie maji kwenye magari, si unajua? Usinipigie tope. Uhakika. Uhakika mimi sinakwambia moja hiyo tunamjua. Wewe utakuwa zaidi yake sasa. Tena mko wawili hapo unyama kabisa.
Mwanangu mimi nikai nanili ile pamba.
Ila sema hapo mlitoa hata Ila sio unatimulia maji watu kwenye magari, kwenye usiwatimulie tope watu.
Fresh mwanangu. Hakuna shida
Haina noma sasa unyama.
Mwanangu hatukusahau mwanangu, hatukusahau mwanangu.
Sasa mwanangu tutaonana.
Mwanangu unanibishia mishia usiku.
Hizi jamaa
Unafanya yako mwanangu, mimi naona kabisa nachukulia mchongo hapo hapo.
Yaani mwanangu siku hizi unachukulia mambo yako.
Mwanangu.
Kuja tukatae hapa tuende jamaa.
Sema nini wewe unaendeleza Mungu sana.
Marhaba, hujambo?
Baba.
Marhaba, mjambo? Ah, vizuri sana. Vipi mama Jana?
Salama mume wangu, za huko tokako.
Ah, uko vizuri.
Ndiyo mume wangu. Pole na mihangaiko.
Nashukuru Mungu.
Karibu.
Asante.
Karibu maji mume wangu.
Uniwekee maji ninywe. Hujaivisha tu mpaka sasa hivi?
Mume wangu hapa ndo nahangaika hangaika ila sicheleweshe.
Njaa?
Usijali mume wangu, nitaivisha muda sio mrefu. Ongezee.
Tosha.
Babangu utokako?
Ah.
Mbona naguna?
Tumechoka.
Umechoka, umechoka na nini mume wangu?
Hebu niitie Jana.
Janet. We Janet. Njoo na baba yako. Njoo na rafiki yako mje wote hapa.
Jioni mnaisha.
Njoo Jana. Ulikuwa unacheza mama? Eh? Vizuri sana. Mko na lai? Ah, mnapendana nyie, hamwachanagi. Nina rafiki yako huyu wana.
Mko mnacheza nini wanangu hapa nje?
Ampigani? Ampigani?
Nakuta kule wanapika pika mamboga mboga.
Mlikuwa mmeenda shule lakini. Mmeandika? Mfundisha somo gani? La kusoma. Kwa mka vyema yote. Kabisa.
Mlikuwa mnapika mboga? Mboga gani hiyo? Ya mchicha. Na mimi nakula.
Nimeshakula.
Na mimi.
Umemaliza.
Aya, nyie mnapenda kumaliza mboga jamani. Mimi nitakula wapi sasa na njaa?
Si dada yupo atakupikia. Si upo
Mama Jane.
Ndio mume wangu.
Najua watu wa siku hizi bana wamebadilika sana. Inatakiwa utulivu.
Ndio
nyumbani. Ninavyozungumza utulivu, namaanisha kwamba na watu walikuwa wanaongelea swala ya waganga. Hiyo swala hilo sikulipenda kabisa. Na nikalichukulia vibaya kabisa maana nyingine.
Swala gani mume wangu hilo Baba Janet?
Kikubwa ni kufanya hivi, ni kumwamini Mungu.
Sawa.
Kanisani kwa wingi. Unajua? Njoo hapa. Lai. Sasa hivi ni kitu cha kusali sana. Dunia imeharibika mke wangu.
Sawa.
Na usije ukapuuzia kuwa unaenda kanisani ama mtoto kuwa unampeleka kanisani.
Sawa mume wangu.
Unasikia?
Sawa mume wangu.
Kwa sababu wale watu walivyokuwa wanazungumza kule kijiweni. Kwa sababu sisi tunajua wanaume. Tunatembea, tunakutana watu mbalimbali. Nisikia watu wanaulizia kwa mganga. Unaona?
Mume wangu umesikia watu wanaongea kuhusu waganga.
Wanaulizia kwa mganga. Na wale watu nikiwaangalia, sura zao kweli za kutisha. Alafu nikawafikiria kwamba wana maana nyingine. Unaona? Sasa na mimi nikajiulizaje? Hawa sio wale wanaoteka watoto ama wale wanaokata maarubino. Unajua waganga ni waongo sana.
Wewe mume wangu wako sura zao zikoje?
Watu tu wamekuja hata sikuwaelewa. Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, napenda sana kanisani. Sikuwasikiliza sana.
Sawa.
Waliniulizia nikaona hawa watanisumbua mimi, wakaniuliza tunataka mganga. Nikamwambia mganga au Hashim mnaumwa? Akasema hamna, mganga wa kienyeji. Akasema Kienyeji?
Yesu wangu jamani.
Mna shida gani nyie? Tuambie tu. Tutakushirikisha na wewe kuna dili.
Mbona majanga mume wangu haya tena?
Madili tena? Sema haya sasa mimi siyawezi.
Sawa.
Mna matatizo gani jamani? Wakasema sisi tuna shida tu yetu binafsi. Tunaomba kama unamfahamu mganga yoyote yule wa kienyeji utupeleke. Akasema jamani mimi siwezi hayo mambo, wala kwa mganga waga sipendi kabisa kusikia neno la mganga. Labda kama kwa mchungaji Moses naweza nikawapeleka, shida zenu naweza zikaweza zikatatuliwa.
Sawa.
Hawa jamaa wakakataa.
Hawataki kwa mchungaji.
Hawataki kabisa mambo tena nilivyoambia kwamba mchungaji nini na nini. Wakazingua. Nikaona hawa sio watu wazuri.
Sawa.
Ndio maana nimekuja huku nyumbani nikusihi tumkumbuke Mungu kanisani kwa wingi kila Jumapili. Alafu watoto akitoka shule kama kawaida msisitize aende wapi? Tuition. Akitoka huko nyumbani. Unasikia mama Jane?
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Na dada yao huyo mkubwa hawa anamlinda sana mdogo wake Jane.
Sawa mume wangu.
Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu. Janet. Umemsikia baba anavyoongea mwanangu? Umkumbuke Mungu, Jumapili twende kanisani, sawa mama? Ukitoka shule unakuja unakula, ukimaliza kula unamwambia dada nakupeleka tuition, sawa mama? Jumapili unasikiana? Mkimaliza Jumapili asubuhi mnajiandaa, mnaenda kanisani, sawa? Msiwe na marafiki huko mengi barabarani, sawa? Siku hizi wanangu dunia imeharibika, watu wanatekwa, wanaonewa. Mtu akikupa chochote kile unakataa, sawa watoto wazuri? Msome kwa bidii, mwende kanisani kwa bidii, sawa wanangu?
Hebu tengeneza mchele wako, unajua mimi na njaa sana.
Haya mwanangu, ngoja mimi nipike haraka haraka wewe na watoto, maana wana njaa.
Ametoka shule amekunywa tu chai. Cha mchana ndio sida ndao nimeshamwagiza kumia hajarudi.
Ah.
Kumbe anaosha vyombo. Ngoja hata nipike haraka haraka hapa mume wangu.
Wahi kabisa, mimi na njaa.
Aya.
Alafu nataka niende kule na kikazi kidogo kule. Si unajua?
Ni kweli.
Nikatengeneze kule kibandani kule mambo nikayaweke sawa.
Sawa.
Alafu siku hizi biashara ni mbaya.
Mume wangu sasa hivi biashara ni mbaya popote pale, sio tu kwako.
Mbaya mno, yani mbaya.
Shida gani vijana?
Mtaalamu, nakuja hapa na ndugu zangu. Kwa kweli mambo yamekuwa mabaya sana, wamepambana kila namna wanayofanya, mambo hayaendi upande wao. Sasa walihitaji kufanya uwezekanalo na wao walau maisha yabadilike.
Msiogope vijana. Msiogope.
Mesha.